Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Na nukuu kauli ya Hassan Mwakinyo ambayo watu wengi wameweza kuitafsiri kwa namna yake, huku akimhoji maswali Hassan Mwakinyo kwa nini amejaribu kuzungumza kauli ile. Je, kuna kitu gani ambacho kilikuwa nyuma ya pazia kilimsumbua sana Hassan Mwakinyo kuhakikisha kwamba anakamilisha mipango ya kupanda ulingoni kwenye pambano ambalo lilikuwa limepigwa tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka huu 2024, ambapo Hassan Mwakinyo alifanikiwa kutetea taji lake la WBO Africa. Kuna kitu gani kilikuwa nyuma ya pazia, au alikuwa anafikiria kitu gani baada ya kupitia misukosuko na changamoto kubwa kwenye pambano lake? Kwenye ujumbe ambao Hassan Mwakinyo aliomba radhi mashabiki zake kwa kile ambacho kilijitokeza kutokupata nafasi ya kupanda ulingoni tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 2024, Hassan Mwakinyo kwenye huo ujumbe ambao aliomba radhi, kuna sehemu aliandika anasema, kama nisingefanikiwa kupigana lile pambano jana kwa jitihada zangu binafsi, huenda sasa ningekuwa Oysterbay Police kwa jinai mbaya kubwa ambayo pengine ingepumbazisha fikra na akili ya kila ambaye angesikia kuhusu. All in all, nawashukuru sana mashabiki zangu ambao hawakusita kufika na kuungana na mimi na wote ambao wamekuwa wakifuatilia wakati wote. Mwenyezi Mungu atawalipa zaidi mapenzi yenu. Asanteni sana pia kwa udhamini wa CRDB. Sasa hii kauli ya Hassan Mwakinyo kusema kwamba huenda angekuwa Oysterbay kituo cha polisi kwa jinai mbaya ndicho ambacho watu wengi wanafikiria kwa nini aliweza kuzungumza hii kauli. Je, kuna kitu gani ambacho anataka kukifanya? Wengine wanasema huenda labda changamoto ya kukwamisha mchakato yeye kupanda ulingoni huenda uliweza kumharibu kisaikolojia, kwa sababu alijiandaa kwa muda mrefu sana, na sasa huenda alitaka kufikia maamuzi ambayo pengine yangekuwa mabaya zaidi. Yes, tunafahamu changamoto ambazo ziliweza kujitokeza usiku wa tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 2024 kwenye pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya bondia Patrick Allotey kutoka pale nchini Ghana kwenye kuwania ubingwa wa WBO Africa, ambapo Hassan Mwakinyo alikuwa anatetea taji hilo. Usiku ule ukawa umeshindikana kutokana na msimamizi kutoka WBO hakuwa amefika kwenye ukumbi, na kitu ambacho kilimfanya asifike ni changamoto ya malipo, hususan kwenye mambo ya dola. Hiki kitu alikizungumza mwenyewe Hassan Mwakinyo wakati kila mmoja akiwa anasubiri kuona pambano lile likitokea. Kwa hiyo uvumilivu na usubirivu kwa kukamilisha hili jambo likawa limeshindikana usiku ule, na tukamshuhudia Hassan Mwakinyo tarehe 1 pale pale Warehouse Masaki, Dar es Salaam akitetea taji lake dhidi ya Patrick Allotey usiku mnene. Sasa baada ya kutetea lile taji akapata matokeo ya technical knockout, ndio sasa Hassan Mwakinyo amekuwa bingwa wa WBO Africa. Hassan Mwakinyo baada ya kukamilika yale yote akarudi kwenye ukurasa wake wa Instagram akaandika ujumbe wa kuomba radhi mashabiki zake, ambapo sasa kwenye huo ujumbe alioandika ndiko imekuja hiyo kauli ya kusema kwamba huenda angekuwa Oysterbay kituo cha polisi akikabiliwa na jinai mbaya sana. Hassan Mwakinyo ujumbe wake wa kuomba radhi aliandika anasema, guys, naomba niombe radhi mashabiki wangu wote na niweke wazi kwenu kitu kimoja kulingana na sitofahamu iliyojitokeza juzi kwa mimi kuto kucheza kwenye pambano langu lililotarajiwa na wengi wenu. Naomba niandike kwa herufi kubwa kwamba Azam TV hawana chuki wala bifu yoyote na mimi kama ilivyotafsiriwa na wengi. Binafsi kilichotokea juzi wamejitahidi sana kupambana kisitokee. Nimeona jitihada zao kubwa sana zikifanyika kunusuru lile pambano kuanzia ngazi ya juu mpaka chini ya uongozi. Yaani hata kulipokuwa na taarifa ya pambano kufutwa na uongozi wa chama cha ngumi ilikuwa ni sawa kabisa, kulingana na walishaona kuwa kuna mapungufu mengi ambayo walijua yangetokea haya. Anyway, kifupi, ipo haja sasa ya sisi wapiganaji kupewa fursa na kipaumbele cha kuandaa kazi kupitia promotion zetu. Hii itasaidia kuepusha matatizo ya lazima yanayoweza kujitokeza kwa mapromota wahuni waongo kama ilivyotokea na ni vile. Sasa nimekuwa nikifikiri zaidi kabla ya kufanya kitu, lakini kama nisingefanikiwa kupigana lile pambano jana kwa jitihada zangu binafsi, huenda sasa ningekuwa Oysterbay Police kwa jinai mbaya ambayo pengine ingewapumbazisha fikra na akili kila ambaye angesikia kuhusu. All in all, nawashukuru sana mashabiki zangu ambao hawakusita kufika na kuungana na mimi na wote ambao wamekuwa wakifuatilia wakati wote. Mwenyezi Mungu atawalipa zaidi mapenzi yenu. Asanteni sana. Pia asante wadhamini CRDB Bank. Mwisho kunukuu kile ambacho alikiandika Hassan Mwakinyo kwenye kuomba radhi. Kwa hiyo kubwa zaidi inaonekana changamoto iliyojitokeza kwa Hassan Mwakinyo ndio ambayo iliweza kumpa mawazo, huenda alifikiria kufanya kitu kingine cha utofauti, kwa sababu tarehe ya pambano ilikuwa tarehe 31. Kwa hiyo ilikuwa bahati sasa kuswichi kucheza tarehe 1, na Hassan Mwakinyo anasema amepambana sana kuhakikisha kwamba pambano hili linafanyika. Lakini pia tulimshuhudia hata siku ile ya tarehe 31 mwezi wa 5 tulimuona Hassan Mwakinyo ni mtu ambaye alikuwa kama ana huzuni wakati anatoa ile taarifa ya kusema kwamba hawezi kuendelea na pambano kwa sababu msimamizi kutoka WBO hayupo, na sheria akaweka wazi kwamba endapo angecheza bila kuwepo kwa msimamizi kutoka WBO huenda angeharibu kabisa tasnia yake ya mchezo wa masumbwi kwenye maisha yake. Kwa hiyo manake sheria kutoka WBO ilikuwa inambana, na ndio maana ikabidi sasa jitihada ziendelee na ikafanyika tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka huu 2024. Hassan Mwakinyo anaibuka na ushindi licha ya kuwa na changamoto kubwa sana wakati akielekea kwenye hili pambano. Ndio anaweka wazi hapa kwamba endapo asingepata nafasi ya kupanda ulingoni tarehe 1, basi angekuwa na jinai kubwa na sasa angekuwa kituo cha polisi. Yes, wanadhani kitu gani ambacho kilimkuta Hassan Mwakinyo mpaka kufikia uamuzi wa kutaka kufanya kosa kubwa la jinai ambalo leo hii huenda tungekuwa tunazungumza na Hassan Mwakinyo ange pale Central Oyster Bay, Dar es Salaam. Tukutane kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, like na comment, lakini kubwa zaidi naomba usubscribe ili uwe mwanafamilia wa Mbunji Media.
End of round 2.
Sauti itakauka. Sinaenda kumtibu kwanza.
Seconds out of the ring. Seconds out of the ring.
Eti asipo akishindwa kuendelea pambano inakuwa ni TKO.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.